Ujue kuongoza ni kazi. Kwa mfano ubunge ni kujitolea. Kuna wengine wanakubali kutoa mali zao au vitu vyao kuwekeza, siende kule wakasema miaka 5 ikishaisha basi anajua hata asivyopata itakuwa ameshapata hela zake au ameshapata magari mazuri. Na wengine wanaona kama wanajitolea tu wewe washasoma form 6, sio maana yake. Ubunge hata kama utasoma tu cheo kidogo, uongozi unajua ni kipaji maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwenye masuala ya kiongozi, kiongozi yoyote tu, yani kiongozi yoyote anayefaa. Mimi siwezi kuchagua kiongozi, ila anachosema mimi kiongozi yoyote anayefaa ndio atakayechaguliwa.
Katika huu mwamko wa vijana wengi kuchukua fomu za ubunge ni hali ya kukua kidemokrasia, kwa sababu tukiangalia kipindi cha nyuma na sasa hivi, sasa hivi ni vijana wengi wameingia katika siasa, na kuingia katika siasa sio kwamba unaingia hujui unachoenda kukifanya, bali unaingia ukiwa unajua unachoenda kukifanya, na wengi wanaingia kwa kuona labda viongozi wa mwanzo hawajafanya kitu ambacho anataka labda Mheshimiwa Rais, labda spidi yao sio nzuri, umeona.
Viongozi wote wana sifa. Sifa ni kumwaga mapesa tu mtaani. Ndio sifa ya kwanza mtu akitaka kuchaguliwa. Sifa ya kwanza amwage pei tu uswahilini.
Mimi kiongozi ninayemhitaji mimi ni yule ambaye ana uwezo wa kujitolea wakati wowote, isipokuwa anapokuwa mjengoni, akipo nyumbani, awepo eneo husika na lile ambalo analiongoza. Sio mtu umeshapata ubunge tena ukaishi Masaki au Mikocheni na kwa uongozi ni wa kuuza sura kama sasa hivi.
Mimi kwa maoni yangu sidhani kama mtu unaweza kama sehemu ambalo ukai wewe alafu kaenda kuchukua fomu labda uko jimbo labda la Kawe, ushaelewa, alafu utoke Kawe uende labda mkoa mwingine, alafu ukaenda kuchukua nanilia fomu uende kugombania ubunge. Hicho kitu hakitawezekana kwa sababu inakuwa changamoto, hujui changamoto za wananchi wa kule ziko vipi. Kwa hiyo ninachosihi labda unaweza ukachukua fomu ambapo sehemu kwenye jimbo lako ambao unaishi wewe, unajua changamoto za wananchi, unaweza kuhitaji mahitaji yao wanayohitaji ukaweza kuwatekelezea.